Wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, leo nimerudi tena kwenu kwa ajili ya kuwaomba mnitume niende nikakamilishe kazi ambayo nilianza mwaka 2015 ikakatishwa mwaka 2020. Tulifanya kazi kubwa sana. Tulijenga heshima ya mji wetu. Tulijenga heshima ya mkoa wetu. Tuliibua miradi mingi sana ambayo inakwenda kubadilisha kabisa uchumi wa mji wetu. Miradi ile kwa miaka 5 iliyopita
Imesuasua.
CCM
walishindwa kuikamilisha, na CCM
wameonyesha kwamba hawana dhamira ya kuikamilisha.
Ndio maana nimerudi kwenu kwa unyenyekevu mkubwa wa wananchi wa manispaa, mnitume tena niende
bungeni nikafanye kazi ya kuwawakilisha,
nikafanye kazi ya
kuwajengea heshima, nikafanye
kazi ya kujenga heshima ya bunge
ambalo hivi sasa limekuwa ni vituko vitupu. Watu wa Kigoma, ninaamini hamtafanya makosa, au sio? Mtafanya makosa? Mtafanya makosa? Ndugu zangu wananchi wa manispaa, hakuna wakati ambao Kigoma inahitaji kiongozi kama wakati huu hivi sasa. Huu ndio wakati ambao miradi yote tuliyoanzisha inahitaji usimamizi mkubwa sana kwa ajili ya kukamilisha. Tulianzisha mradi wa ujenzi wa daraja Mto Luiche kwa ajili ya mradi wa umwagiliaji kule Mgumile. Mradi umeanza. Mnahitaji mbunge ambaye ataweza kusimamia kukamilisha mradi ule. Tunaangalia mitaa yetu. Angalieni mitaa ya kata kama ya Gungu. Angalieni mitaa ya kata kama ya Katubuka. Angalieni adha ambayo watu wa Katubuka wamepata baada ya mafuriko. Hakuna wakati Kigoma inahitaji mbunge ambaye ataweza kusimamia kazi za kimaendeleo kama wakati huu. Ninawaomba watu wa Kigoma tusifanye makosa. Tarehe 29 tutumie hii miezi miwili ya kampeni kutafakari kwa kina aina ya kiongozi tunayemtaka, nani tunamtuma aende kutusemea. Leo hii watu wa Kigoma, mtu akikamatwa na immigration, ni nani wa kwanza kupigiwa simu kwa ajili ya utetezi? Ni nani? Kuna mtu mwingine anaweza kuifanya kazi hiyo? Nitumeni niendelee kuwatetea. Leo hii watu wa Kigoma, nataka niwaambie jambo ambalo hakuna anayelifahamu, na mnisikilize kwa makini sana. Nimekuwa nikipigania kuifufua bandari yetu. Nimekuwa nikipigania kuhakikisha tunatumia nafasi yetu ya jiografia ili biashara iweze kushamiri hapa Kigoma. Na ndio maana wanataka kuleta viongozi mazwazwa ili wafunike hayo mambo. Mnahitaji mtu ambaye atakwenda kuhakikisha maslahi ya Kigoma yanazingatiwa.
Na hamna mtu mwingine isipokuwa ni mimi kiongozi wenu ambaye nimesimama mbele yenu. CCM sio wajinga. Mnawacheka, mnaona wanaletaleta watu tu, sio wajinga. Wanajua nini ambacho kinaendelea, wanajua kazi ambayo inakuja kufanyika Kigoma. Wakipata mbunge ambaye ni mahiri, tutavifurumua vitu vyao. Msikubali. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa ninachokisema? Msifanye makosa. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Tutazunguka kwenye kata, tutawafafanulia mambo, lakini hili moja la bandari mliweke kwenye vichwa vyenu. Hili linahitaji mtu ambaye ataweza kuwatazama usoni na kuambia hapana, tutakwenda hivi, na mtu huyo ni mimi peke yangu. Na ndio maana nawaomba, sio nipe kura mimi tu, wapeni na madiwani, ili wakati tunakaba huku kuhakikisha kila jambo linakwenda sawasawa kwenye halmashauri, napata muda wa kukaba kule bungeni kuhakikisha tunafaidika na nafasi yetu ya jiografia. Huu sio wakati wa kucheza. CCM wametudharau, CCM wametuchezea. Leo mmeonyesha Kigoma haichezewi, au sio? Hiki ambacho mmeonyesha leo tukionyeshe kwa siku zote za kampeni. Tarehe 29, tarehe 29 tunachagua mbunge, tunachagua madiwani, na Mungu akitusaidia mgombea wetu wa urais atakaporejea tunachagua na rais, kwa sababu huo ndio wajibu ambao watu wa Kigoma tunao. Leo nimefarijika sana na kujitokeza kwenu. Nimewaona namna ambavyo mmetembea. Kuna watu tumetoka nao hapa, tumeenda nao Ujiji, tumerudi nao hapa. Sichukulii mchezo jasho lenu. Jasho hili nalichukulia kwa uzito mkubwa sana. Ninajua ni mapenzi ya mji wenu ndio yamewafanya mtembee, mchoke kwa masaa zaidi ya matatu. Na mimi nataka niwaahidi, hakuna ninachojua kukifanya zaidi ya kuwapa heshima watu wa Kigoma. Hakuna jambo lingine ninalojua kulifanya kwa ubora zaidi ya kuhakikisha Kigoma inakuwa mbele, Kigoma inakuwa na maendeleo. Hakuna mtu anayegusa mtu wa Kigoma, hakuna mtu ambaye atakayetuchezea. Na mimi naamini hamtaruhusu tuchezewe. Mtaruhusu tuchezewe? Mtaruhusu tuchezewe? Wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, leo kama nilivyosema hapo mwanzo, kazi yetu ilikuwa ni kutuma salamu tu, na mmetuma salamu, asanteni sana. Kuanzia sasa tunakuja kwenye nyumba zenu, kwenye mitaa yenu, kwenye kata zenu, kuzungumza nanyi, kuwaonyesha mambo ambayo tunataka tuyafanye. Tumechoshwa na umaskini. Tunayo miradi, tunayo mawazo, tunazo fikra za kujenga Kigoma ishamiri kibiashara, za kuhakikisha tunasafisha mitaa yetu, kuhakikisha tunapandisha heshima ya thamani ya ardhi yetu. Tunayo miradi, mmegaiwa vipeperushi. Kwa ufupi kabisa, someni mwelewe. Tutakuja kutoa ufafanuzi kwenye mikutano mbalimbali ya hadhara. Nataka niwaambie watu wa Kigoma, Mimi ninawapenda sana, ninawapenda mno, na nataka niwaambie, siangalii itikadi za vyama. Maslahi ya Kigoma inahitaji watu wote bila kujali vyama vyao. Tunawahitaji wana CCM, tunawahitaji wana ACT, tunawahitaji watu wasio na vyama, wote kwa pamoja, wote. Tarehe 29 twendeni tukalinde heshima ya mji wetu, au sio? Tunakwenda kufanya nini? Tunaenda kulinda nini? Tunaenda kulinda nini? Haya, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Najua muda umekwenda sana, tunahitaji kutoa maelezo, lakini hatuna namna. Nani ambaye hajanyosha mkono? Nataka twende hivi, twende hivi, au sio? Tunakwenda, tunakwenda. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana.